Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadis. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wale wenye kumcha Allah ndiyo waliofanikiwa. Unwani ya mazungumzo yetu ya leo hii, tukiwa ndani ya miezi mitukufu, miezi ambayo ni vyema tukakithirisha kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tutazungumza juu ya funguo tatu za pepo. Hiyo ndiyo unwani ya mazungumzo yetu. Tutaondokea kupitia aya inayopatikana katika sura ya 54, Suratul Qamar, aya mbili mfululizo, aya 54 mpaka 55. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, kwa hakika wacha Mungu watakuwa katika bustani nzuri, wa nahar, na mito, fi maq'adi sidiqin, katika makazi yaliyokuwa bora na mazuri, inda malikin muqtadir, mbele ya mfalme wa wafalme, muqtadir, mwenye mkadiriaji wa mambo. Hiyo ndiyo pepo ambayo tunataka tukumbushane funguo zake muhimu ambazo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sahibu jawami'ul kalima, mtume ambaye alikuwa na uwezo wa kuzungumza maneno mafupi sana, lakini akawa na maana kubwa na kila mmoja akanufaika na vitabu kwa vitabu, watafiti wanaelimu wakayafanua kwa vitabu vingi kwa maneno machache tu. Allah anazungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi iliyopokewa na masahaba wawili, nao ni sahaba mkarimu Abu Dharr al-Ghaffari wa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma. Sahaba Muadhi na sahaba Abu Dharr wamepokea hadithi isemayo ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqun nasa bi khuluqin hasanin. Mtume anasema ittaqillaha haythuma kunta, mche Mola wako popote utapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha mema baada ya mabaya, yale mema yatafuta yale mabaya uliyotenda. Wa khaliqin nasa, na uchangamane na watu au ukae na watu au uishi na watu, bi khuluqin hasanin, kwa tabia iliyokuwa njema. Hadithi hiyo ndiyo yenye funguo hizo tatu za pepo. Ittaqillaha haithuma kunta. Funguo wa kwanza, muogope Mola wako popote pale ulipo. Allah subhanahu wa ta'ala anawajengea waja wake, hasa waumini wa kweli, kuwa na utii kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala popote walipo, bila kujali Wapo mbele ya macho ya watu wanaonwa, au wako mbali na macho ya watu hawaonekani. Lakini haithu ma kunta, pia popote walipo, lakini pia katika zama zozote zile, sio uchamungu wa Ramadhani pekee, sio uchamungu wa Ijumaa pekee, sio uchamungu wa wakati fulani pekee, sio uchamungu wa watu fulani waliokuwa mbele yao na kuwa ni mwema, la, bali uwe na desturi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pahala popote, wakati wowote, muda wowote. Na ufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakufuatilia kila hatua ya maisha yako. Nawe kwa hivyo basi, nawe iraqib, ichunge nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Mujadila, sura ya 58 kuanzia aya ya 7, anasema: Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, je, huoni kwamba Allah anafahamu kila kilichoko mbinguni na ardhini? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hakuna minong'ono wala mazungumzo wala mitikisiko yoyote ile ya watu watatu isipokuwa Allah ni wanne wao, maana yake yupo pamoja nao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala watu watano Allah afahamu yuko pamoja nao, ni wasita wao. Wala adna min dhalika, wala katika idadi ya chini ya hapo Allah yupo pamoja nao. Wala akthara illa ma'hum, au zaidi, idadi kubwa zaidi Allah yuko pamoja nao. Thumma yunabbi'uhum bima amilu, kisha Allah atawajuza na kuwaambia kile walichokifanya katika minong'ono yao, katika harakati zao, katika hatua za maisha yao. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, kwa hakika Allah kwa kila kitu yeye ni mjuzi mno. Hiyo ni funguo ya kwanza ya kumtii Allah kila ulipo, na hapa ni kujenga mahusiano yako mazuri wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani. Funguo ya pili, changamana na watu kwa tabia njema, ishi na watu kwa tabia njema. Na hii ni miongoni mwa sifa za Uislamu, kuwa na tabia njema, na ndio risala na ujumbe mkubwa wa Uislamu. Hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuhusia juu ya kujenga mahusiano yetu vizuri kati ya waja, yani tunaoishi nao kila siku, na yeye ni mfano bora. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an katika sura ya 33 Al-Ahzab aya 21, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum, kumekuwenu kuna kwenu ninyi Allah subhanahu amekuwekeeni uswatun, kiigizo, tabia njema ya kuiga. Kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaishi vipi na ndugu zako? Unaishi vipi na jirani zako? Unaishi vipi na unaofanya nao biashara au kazi? Unaishi vipi na watu wako wa karibu? Basi mtazame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utapata kufahamu jinsi ya kuishi na waja katika maisha yako ya kila siku. Hivyo utajenga vizuri mahusiano yako wewe kati na wanadamu na wanaoishi nao kila siku, na hii ni miongoni mwa tabia zilizokuwa njema. Kama katika mapokezi ya Abu Hurairah anavyosema, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khulqa au ahasinuhum khulqa, mtu mwenye imani kamili, muumini wa kweli ni yule ambaye ana tabia iliyokuwa njema. Lakini pia Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin anatuambia, innal mu'min la yudriki bihusni khulqihi darajata as-saimi wal qa'im, wa hakika muumini wa kweli anafikia daraja ya juu kabisa kwa tabia yake njema, daraja ya mtu ambaye anafunga sunna mbalimbali za saum, lakini pia alqaim, anaoswali swala mbalimbali za sunna kwa sababu tu ya tabia yake iliyokuwa njema. Huo ni ufunguo wa pili, kuishi na watu vizuri katika mazingira yako ya kila siku. Ufunguo wa tatu ambao katika hadithi ulikuwa ni wa pili, katika mtiririko wetu ni wa tatu, Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha mema baada ya kutenda maovu, yale mema yatafuta maovu. Ikiwa umefanya makosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ule kurejea kwako Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atafuta yale makosa yako uliyomfanyia na kuandikia mema. Hao ndio Allah anasema yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah anabadilisha yale maovu yao yote waliyotenda kuwa ni mema tupu. Kwa hiyo ukiwa sasa umejenga mahusiano vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala, ukatereza, rejea haraka sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili yafutwe yale mabaya uliyoyafanya. Hali kadhalika ukiwa umefanyia vibaya wanadamu wenzako, hivyo hivyo omba msamaha, rejesha kile ambacho umechukua, weka mahusiano vizuri na wale ambao umewafanyia makosa. Yale mazuri utakayofanya baadaye yatafuta yale ambayo ni mabaya uliyowatendea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya Qur'an katika sura Hud aya sura ya 11 hii aya 114 anasema wa aqimis salata tarfayin nahari wa zulafan minal layli innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin. Wa aqimis salata tarfayin nahari, dumisha, shika ibada ya swala katika ncha mbili za mchana, yani swala ya dhuhuri na alasiri. Wa zulafan minal layli, na wakati wa usiku ulio karibu mno na mchana, yani isha na magharibi. Innal hasanat, kwa hakika ya mema siku zote, yudhhibna sayiati, yanaondosha mabaya yaliyotendwa. Dhalika, hayo yanayozungumzwa, dhikra ni ukumbusho, lidhakirin, kwenye kutaka kukumbuka. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu ni kutoka katika aya iliyopo katika sura ya 54 Al-Qamar, aya mbili mfululizo, aya ya 54 na 55. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, kwa hakika wacha Mungu watakuwa katika pepo na bustani ya kheri ya neema, wa nahar na mito, fi maq'adi sidiqin, katika makazi iliyokuwa bora na mazuri mno, inda maliki muqtadir, mbele ya mfalme mwenye kukadiria majambo. Na hii aya tukapata funguo zake tatu ambazo kuelekea katika wacha Mungu. Nazo kwanza ni kujenga mahusiano yako vizuri wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Funguo ya pili kujenga mahusiano yako mazuri wewe na waja unaoishi nao kila siku. Na mwisho ni kufuta mabaya uliyoyafanya ima kwa Allah au kwa waja wako kwa kufatisha mazuri baada ya hayo mabaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'i sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, salli ala Muhammadin fil akhirin, salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, salli ala Muhammadin واختلف الليل والنهار, salli ala Muhammad al muhajirin wal ansar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.